Hii dunia ni ndogo, SIWEMA unakopenda sio mbali, wala usijelalama, SIWEMA maji moto sio chai. Umechanganywa na pesa dunia, mbele ya amani ukapanda vita. Natamani liwe game la nyoka, usiku na mchana usingizi sina.
Zablon, hivi unadhani kwa huu ufundishaji wa Madam Mary somo lake la biology kidogo tutafaulu kweli katika mitihani yake ya mwisho?
Leo kusema kweli Martini, mimi huyu madamu huwa simuelewi. Na hivi hivi hii akili yangu ilivyo, sio kama nitafaulu.
Zablon, najua kwamba mimi nina ufahamu wa akili mkubwa darasani kuliko wewe, lakini nakwambia nitahakikisha nafanya kila mbinu ili mradi tufaulu kwa pamoja.
Okay, sawa. Nia wewe hapo ni zaidi kwangu ya rafiki, yaani wewe ni ndugu. Hapo naomba Mungu tu tusaidie tuweze kufaulu wote.
Usijali, Mungu atatusaidia, tutafaulu kwa pamoja. Lakini vipi hao wenzetu, inawezekana labda namuelewaga mwalimu. Yaani labda ngoja niwaite tuwaulize. Chambi, Chambi, o Chambi.
Unajua Chambi akiwa na mwanamke huwezi kugeuka kwake ni ngumu sana.
Ngoja basi tumuite udemu wake.
Batuli.
Batuli.
We Chambi.
Ndiyo.
Mbona kama wale wanatuita?
Hem, tungojeni hapo.
Wale achana nao wale wanafiki tu.
Kwa bwana tuwasikilize, wewe sijui anataka kuongea nini.
Sababu wewe umesema hamna shida.
Chambi. Samanini kama nitakuwa nimewaharibilia.
Ndio umetuharibia.
Anyway, mimi nilikuwa nataka tu kuuliza vipi huu ufundishaji wa Madam Mary somo lake la biology hivi mnamuelewa kweli?
Kwa mimi ninavyojielewa na hizi akili zangu, huyo madamu anachofundisha hata simuelewi. Yaani najiona kabisa sitatoboa.
Hapo muongea jambo la maana. Sasa cha kufanya hapa, jua lazidi kuwa kali, ila kama tulivyo hapa, baadaye jioni tukutaneni kule bwawani ili tuweze kuliongelea hili swala kiufasaha zaidi, au nyinyi mnasemaje?
Kwani mimi sioni kama kuna ulazima kujadili masuala ya shuleni. Mwenyewe nishaona kabisa ni mbele sipaelewi.
Ulazima upo kwa sababu na imani kwamba hakuna mwanafunzi ambaye anatarajia kufeli. Umesoma miaka 4 ukiwa na imani kwamba form 4 utafaulu. Au kuna mtu ambaye ana imani ya kufeli hapa alipo? Najua hamna. Basi cha kufanya jioni tukutane pale bwawani.
Haya sawa. Jua lenyewe lishakuwa kali hapa.
Basi mimi naomba niwaache, sawa?
Hamna shida.
Haya.
Kwani kuna ulazima kwenda bwawani?
Huko naelewa.
Sielewi hata kidogo.
Kutushuhudisha tu.
Sasa huko bwawani kwani kuna ulazima?
Ndio upo.
Hii dunia ni ndogo, SIWEMA unakopenda sio mbali, wala usijelalama.
Mama Maritini, huwa ukiambiwa huo isikilizi. Mama Maritini, nimekwambia kuja na redio, unakuja mwenyewe na miguu yako. Yaani sijui hata mama yako alikufunza nini.
Mume wangu, si unajua uzee tena. Usinilaumu sana mume wangu, umri umeenda sana.
Mama Maritini, kila siku nasahau, kila siku nasahau. Kipenzi cha roho yangu ni redio yangu, Mama Maritini.
Sawa mume wangu, ngoja nikalete.
Hebu niletee redio, wacha kuleta maneno. Unaleta maneno badala ulete mziki.
Wanawake wengine bana, hata ng'ombe zangu zile nilitoa za bure za nini? Ng'ombe 10. Alafu unapata mwanamke mwenzio na kumbukumbu. Ningeenda Muhimbili nikachukua mwanamke huko. Haya ndo mambo mama Maritini. Sasa mbona hujaiwasha? Mama Maritini na wewe. Acha nitaiwasha mwenyewe. Ehe, Maritini jembe langu. Hebu njoo mwanangu, kaa hapa.
Baba na mama Shauni.
Maritini, Maritini, nilishakukanya. Kitendo unanisalimia mimi na mama yako na tujumlisha salamu. Huyu ni mwanamke, huyu ni mke wangu na huyu ni mtoto wangu. Nipe shikamo yangu mimi, mpe shikamo yake mama yako.
Sawa baba Shamu.
Marhaba.
Mama Shamu.
Marhaba mwanangu, pole na masomo.
Ah, asante, pole na nyana shamba.
Asante Maritini.
Ehe, mwanangu, masomo yanaendaje huko shuleni? Na mlisema mna mitihani, una mitihani kidato cha 4. Hivi inaanza lini vile? Maana Maritini mwanangu siku hizi na mashaka na wewe.
Hapana mama Maritini, swala la Maritini katika vijana hapa kijijini wana sifa na hawana tabia za kishenzi shenzi kama huyo Karoli mtoto wa mama Shaufa. Maritini wangu namweka namba 1. Kwa sina hofu naye kabisa. Labda Maritini, kama kuna kona kona umeziandaa niambie hela yangu mimi ninunulie mashamba tu.
Hamna baba. Na mama pia ningependa kuahidi kwamba katika mitihani yangu ya mwisho nitafaulu kwa daraja la juu. Alafu pia mitihani tunakwenda kuianza kesho kutwa tu hapa.
Sawa mwanangu, kuna miogo yako nimekuchemshia, nimekuwekea hapo ndani mezani. Utaenda upate kidogo kariziki kidogo.
Mama, kila siku miogo jamani.
Maritini, wewe ni mwanaume, miogo ndo yenyewe. Hebu mwanangu nenda kale na uniletee hata kakipande hapa na mimi niendelee kula, manake mamako anavyokujali. Umepata mama Maritini.
Balisha nini bana hata chakula? Sasa kila siku miogo, kila siku miogo.
Maritini, soma, soma utafute wali Maritini. Hapa ni miogo na kisamvu, yani tunakula mti, mizizi na majani yake.
Kabisa mume wangu.
Mizizi tumboni sasa.
Mama Maritini, mama Maritini, hii tabia ni ya kwenu hii.
Hapana kwetu sisi Hatuna hii tabia kabisa.
kwetu hakuna hii tabia. Ila mama Maritini, katika kitu ulichonifurahisha wewe, nilihisi nilikulipia bure, lakini kwa mtoto amerudisha zile ng'ombe zangu. Kwa mtoto umenizalia mama Maritini, na bahati yako anafanana na mimi, kwa sababu kwetu hakuna hata wasomi. Ningemkataa huyu, ningesema sio wa kwangu.
Au maji leo mbona kama amerudi nyuma sana?
Tunajua kuna kupo na kupua.
Lakini sasa hivi hao wenzetu mbona mpaka sasa hivi hawajaja?
Sielewi. Wale kule wanakuja.
Zabron, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Maritini vipi?
Safi, vipi?
Safi.
Chambi. Mbona wewe salimii?
Mwanangu tumetoka shule wote. Au?
Basi sawa, isiwe kesi. Kama tulivyoongea mchana, tulikubaliana tukutane hapa bwawani kwa ajili ya kuzungumzia mwenendo wa ufundishaji wa Madam Mary. Je, nyie mnamuelewaga madam kweli?
Nikupe jambo lenyewe ni hili la kijinga sasa. Yaani nilijua mnanitia mambo ya maana, kumbe mnanitia mambo ya kuhusu madam nani?
Mambo ya kijinga acheni. Mimi ni feli nisifeli, mimi hilo sijali mwenzenu. Niko ni free kabisa. Oa baby, tuondoke.
Lakini Chambi, tuwasikilize tu kwa sababu mimi mwenyewe madam simuelewi kabisa.
Twende. Unasikiliza kwenye nini sasa?
Tuwasikilize tu kuhusu tutafanya nini ili tuweze kufaulu.
Au vipi?
Ndio.
Tuondoke bana.
Mimi nawasikiliza.
Nisikilize nikwambie kitu. Umesikia? Wewe hapo. Mimi nina uwezo wa kukufundisha, umesikia? Wewe si haumuelewi madam. Mimi nina uwezo wa kukufundisha mimi mwenyewe.
Kwa kichwa kipi Chambi?
Wewe unanichukuliaje kwanza?
Wewe mwenyewe darasani zero. Mimi utanifundisha nini?
Nina uwezo wa kukufundisha wewe, twende bana. Mbona unakuwa hivyo? Acha ukatili.
Hapana.
Unakuwa mbishi, twende bana.
Jamani, msilumbane hapa. Cha kufanya Jumatatu ili jambo tulifikishe kwa mwalimu mkuu kuhusiana na hili swala la ufundishaji wa Madam Mary, ili tusije tukaweza kufeli mitihani ya mwisho.
Sikiliza bana, mimi nikwambie kitu. Acha hizo mambo za kizamani. Baby, twende. Twende basi.
Ah, bana.
Sasa sikia. Kama utataka nikufundishe nifuate. Kama utaona sina uhitaji kwako, unaweza ukabaki nao wajinga wenzio.
Chambi.
Achana na mimi.
Achana naye huyo. Mimi hapa nachoona kweli, Jumatatu tukutane, tuende kwa Master ili tusuluhishe hili jambo.
Yaani hilo litakuwa ni suluhisho kubwa sana hili jambo. Maana tukilizembea, nawaambieni mtihani hatutatoboa.
Umeongea kwa kweli.
Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe sihitaji kufeli. Natamani kusoma sana.
Ila huyu Chambi sijui labda kwa watakuwa na hela sana.
Mwacheni, nitaenda kuongea naye.
Hem, jaribu kuongea naye kwa sababu wewe ni mtu wako, sawa? Ili mradi kwamba si hatuhitaji mtu afeli. Wazazi wameuza mali, mifugo kwa ajili ya kusomesha mtu afu aje afeli. Hem, mfuate, ongea naye, kaa naye chini. Si tupo sawa?
Sawa, hakuna shida.
Basi, kwaheri.
Haya, kwaherini.
Haya, sawa kweli.
Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona. Naona uko kwenye ubora wako.
Niko na piga piga mazoezi kidogo. Karibuni ketini.
Sasa mimi nakukubali sana. Unajua hapa kijijini kuna wasanii wajifanya wanaweza, lakini wewe mimi nakubali wewe kabisa.
Eh. Hamna noma mwanetu. Sasa hapa nini?
Yaani mimi mwenyewe hapa sikupingi na kuelewa sana.
Mwanetu kabisa. Aseleteni hapa.
Hakuna habari ya kuleta hapa zaidi ya kwamba kwanza tulikuwa tuna misiri misiri yetu tunapita pale.
Yes.
Hata angalia kwangu mbele. Nikamwambia jamaa, si chini yule pale.
Ndio.
Ukicheki kichwani hapa tuna mawazo.
Yeah.
Hatuko poa kabisa.
Maana nini? Kesho hapa ni pepa.
Ndio.
Kwa sababu mwanangu mimi nilikuwa na kitu na kuomba kama utojali.
Hakuna shida, wewe ongea.
Nilikuwa nataka utupigie hata nyimbo moja tu. Angalau tu poteze potezea mawazo kichwani ya mtihani.
Tena hapa mmekuja muda sahihi, kuna ngoma nilikuwa nimeiandika. Nataka muipige nipite hapa muangalie kwamba iko poa au imekaa vibaya.
Basi fresh wewe pita tu.
Hamna noma.
Mmemwona Amina chumwani chambe, naweza sema yendo anayefanya nitambe, anitoa tahoma nikofuza kwa mama Chibonge. Ewe Latifa, undugu wako mbona pambe? Ex alisema hatufiki mbali, oh, aya tujuze hapa ni wapi? Wambea walinena hatutoboi, tuwaulize umwaka wangapi? Mmemwona Amina chumwani chambe, naweza sema yendo anayefanya nitambe.
Sasa mwanangu wewe unajua.
Na wewe unasemaje mziki?
Najua.
Wewe kama ni mtunza mashairi, mwanangu unaandika. Wewe unaandika.
Hamna noma mwanangu. Ngoja tupambane.
Unaona wewe hapo?
Eh?
Wewe hapo ni mtu wa mjini, unafanya kuishi mjini kabisa.
Mambele huko ndani.
Ila jamangu, utukumbukage na sisi.
Eh? Hamna noma, wewe lazima ukumbuke na gari utakaa nini.
Asa mwanangu mimi nashukuru sana kwa sababu kuna jinsi umeniinfluence. Usharekebisha hivi vichwa kabisa, ila fresh pita tena voice nyingine hapo tena kijanja.
Verse ya pili.
Eh.